Assalamu alaikum, hi everyone, karibuni tena katika chaneli yangu. Kama ni mgeni usahau kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki, na pia usahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yoyote ninayopost. Finally nimewaletea recipe ya pizza. Hii ilikuwa inangojiwa sana, na pia ndani yake kuna recipe ya pizza sauce. Natumai mtaipenda hii recipe na mtaijaribu. Pia msikose kushare na wengine ili nao waweze kufaidika. Tutaanza kwa kutengeneza sosi yetu. Hapo nimeweka mafuta vijiko vitatu vikubwa, alafu nikaweka na pilipili boga ama pilipili hoho, tomato na kitunguu saumu na spices hizo ambazo nimeandika hapo. Nimeweka kwa pamoja, kwa hivyo kama kuna spices nyingine unapenda kuweka utaweka, lakini zangu kwa leo ni hizo. Pia kama una dania ni bora sana. Mimi sikuwa na dania, lakini nilitumia dania ya unga. Na hakikisha wakati una blend usiweke maji, maanake ukiweka maji yani haitapendeza vizuri kulingana na mimi mwenyewe. Chukua sufuria yako ama pani yako, weka kwa moto, mimina ule mchanganyiko wako, wacha upikike hadi uanze kuwa mzito mzito. Utaweka kijiko kimoja cha tomato paste na utachanganya changanya hapo kama ninavyofanya. Na hii recipe nakumbuka nilifanya nikiwa Dubai, wale watu wa kule niliokuwa nao walikuwa wanapenda sana pizza. Kwa hivyo yani nilipenda namna wanavyotengeneza, lakini kitambo sana, tangu 2017. Sasa nimesema wacha nijaribu, na mashallah yani sijasahau bado, nimeona yani imetokea tamu tamu ajabu. Yani ukijaribu nipe mrejesho, utafurahi, nina hakika. Tuendelee kwenye recipe yetu. Kama mnavyoona hapo, mchanganyiko wetu umeanza kuwa mzito na umeanza kushikana. Kwa hivyo hakikisha unakoroga ili siweze kushika, na pia vile kuna mafuta ndio itakuwa vigumu sana kushika, lakini usikae mbali sana. Ikiwa tayari basi utazima, alafu utaacha ipoe, uweke kando, tuendelee na huku kwingine. Sasa katika ile dough yetu tuliyoifanya, ambayo link yake nitaiweka chini hapo kwenye description box, ili kama haujaona hiyo video uweze kwenda kuiangalia, ujue ni namna gani tumefanya pizza dough yetu recipe. Baada ya kuifungua hivyo, utaifanya kama ninavyofanya mimi ili uweze kutoa upepo, maanake si mnajua mambo ya hamira. Hakikisha mahali umeweka unga wako, yani umenyunyizia unga kama ninavyofanya mimi hapo. Utasukuma kwa yani shape ya duara kama ninavyofanya. Na pia inategemea kama una ile pizza pan basi itakuwa rahisi, utaweka unga wako alafu utafanya tu kuusambaza kama hivyo. Na huu unga mashallah umekolea kwa sababu vile tulieka ile mixed herbs, yani umekolea vizuri sana. Yani una ladha na pia napenda vile unavyoonekana, yani unakaa kama umeweka iliki, yani ina vitu vitu vyeusi hivi. Natumai mnanielewa namaanisha nini. Kulingana na mimi sina pizza pan, lakini nimeamua kufanya pizza yangu hapo. Kama mnavyoona, hiyo ni tray yangu ya oven. So utachukua unga wako, utaanza kusambaza kama ninavyofanya. Mbali na kuwa uliusukuma, lakini pia huku unahitaji kusambaza, manake usipofanya hivyo utapata pizza yani nene sana na haitapendeza. Kwa hivyo fanya kama ninavyofanya mimi, unaweza kufanya ya square, vyovyote vile unavyopenda. Utatoboa toboa matundu hapo pia ili uweze yani ladha ndani.
Ili iweze kuingia ndani ladha. Nafanya hivyo kwa sababu mtoto sasa hivi anaweza kuja akapiga kelele. Utachukua ile paste yako, utaanza kupaka, sorry si paste, ile sosi yako utaanza kupaka kwa umakini kama ninavyofanya mimi, na mimi nilitengeza sauce kipimo sawa sawa na unga wangu. Kwa hivyo kama unataka kutengeneza mara mbili yake utaongeza. Hii pizza nimesema yani ni tamu tamu sana. Yani unga una ladha, sauce ina ladha, wacha tu. Baada ya kufanya hivyo utanyunyizia ile mozzarella ya cheese yako, na yangu mimi nimeigrate. So pia yako igrate uweze kufanya hivyo, na kama unataka nyingi sana unaweza kuongeza, yani ukafanya nyingi hivyo. Lakini mimi nimeweka hiyo size yangu, na pia kuna leo na kesho. Weka tomato zako kama unapenda, kama haupendi unaweza kuweka vegetables zozote zile ambazo unapenda mwenyewe. Mimi niliweka nyanya ambazo ni tomato, na nikaweka pia na pilipili boga ama pilipili hoho. Nikaweka vijinanasi tu vitatu vinne hapo, na pia nikaweka na kuku ambaye nilikuwa kuku nimemkausha. Yani recipe ya kuku hiyo ni mbali, nitawaletea wakati mwingine. Kwa hivyo kuku wangu nilimtoa hapo nikamweka, yani kiasi tu, hakuwa mwingi sana. Na nanasi nimesema si lazima, maanake tukiweka nanasi itakuwa ni Hawaiian pizza. Kizungu kina wenyewe. Utanyunyizia ile mozzarella yako iliyobakia kama navyofanya hapo. Alafu pia mimi nilinyunyizia mixed herbs tena kwa hapa, yani hivyo kama navyofanya. Alafu yani ilikuwa na harufu nzuri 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 sana. Pia hapo hapo kama una dania, una chochote kile unataka kuweka mwenyewe utaweka. Mimi nimebake kwa dakika 20 mpaka 30, itategemea na we oven yako. Siku hizi ma oven yana kazi sana, hayaeleweki mengine. Kwa hivyo kama oven yako ushaijulia, basi utabake na uwe makini sana, chini isishike wala juu pia isiungue. Kama mnavyoona pizza yetu iko tayari, inavutia, alafu mixed herbs zetu zile zaonekana juu juu, yani tamu tamu sana. Utaikata mwenyewe na uile wakati ikiwa moto, ndio utasikia ule utamu wake na ile ladha yake. Hapo sasa ndio raha ya pizza kwa mvutano. Thank you so much for watching this video, and for my returning subscribers, I really appreciate you all. Bye bye.